Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na tajiri Masha. Inakuaje dada?
Eh, nilikuwa kidogo. Jamani, imekuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda fresh.
Fresh.
Mbona hii fresh ya kinyonge?
Haki ya Mungu. Amna. Eh, niko sawa.
Kabisa. Mambo yanaenda fresh.
Ni fresh.
Sawa, tuanze kwenye hili ambalo ndo liko sasa hizi kila mmoja analizungumza kwa sababu tulikuwa tunatamani sisi tusikie upande wako.
Okay, sawa.
Tusikie na wewe upande wako. Kwanza kabisa swali langu la kwanza ni hili hapa. Wewe na Gigi shida haswa ni nini? Kwa sababu tunawafahamu nyie ni marafiki, mnagombana, mnafanya hivi, lakini this time naona imekuwa ya moto sana.
Hii haikukeli huko sauti, haizungui. Haya, okay, sawa. Nitaka tu kujua hiyo.
This time imekuwa ya moto sana. What's popping? Yaani nyinyi watu wawili kuna shida gani? Yaani kwa nini Masha na Gigi hivi vitu viko hivi?
Yaani mimi naweza nikasema tu Mungu amepanga kwamba mimi na yeye tusiwe. Kwa sababu mimi sijaita kumuhitaji katika maisha yangu hata siku moja. Na alotuelewesha ni Darlene. Umeelewa? Mimi nilikuwa sitaki kabisa yani. Na nilikasirika. Eh. Lakini sasa kwa sababu ndio tulikuwa tunaenda kwenye kampeni tukaelewana, okay ni sawa. Lakini sasa yeye ndio mmemuona aloanza ni nani? Eh. Ehe. Yeye ndo ameanza.
Yeye ndo alikuwa.
Na anaanza siku zote ya mali, akianza aonekani. Anaonekana ni mwema. Ila anaomaliza ndo anaonekana ana shida.
Lakini hizi siku zote,
Nipe maswali yake yote ambaye wewe umeyasikia, yani niko hapa kwa ajili yako.
si ndio?
Yes.
Hizi siku zote palikuwa pamenyamaza. Baada ya yeye kuomba misamaha, then ndo haya yote yameibuka na wewe umekuja kutujibu. Kwa nini yote yasingekuwa nyuma?
Mimi wewe ukiwa kama mtangazaji nataka nikuulize swali moja. Yeye amesema kwamba mimi ndo nimemgombanisha na Zuchu.
Ndio.
Si ndio? Alokuja kusema kwamba Zuchu ana nani, Gigi katembea na nani? Na Diamond ni nani? Si Mange Kimambi? Si Mange Kimambi sio aliposti au hiyo habari kuna mtu haijui? Aya, alivyotoka na hapo Zuchu yeye alikuwa lazima amuongelee mwanamume wake. Akasema mimi mume wangu hawezi kutembea na huo uchafu. Si unanielewa vizuri? Alivyosema hivyo Gigi alipotoka alijibu, angepo mtu mwingine asingejibu vile, ameona tu kwamba huyu ameongea kwamba like ah, huyu ni mwanamume wangu, yeye amemuongelea mwanamume wake kwamba amejibu. Lakini ndo hapo hapo mimi nikarudi tena nikamwambia, kwa sababu ndio mimi nilishakumwambia kwamba mtoto anasema hakupendi. Nilimwambia Zuchu na Gigi mnamjua jamani, hakuna mtu hata asomjua. Umenyelewa? Anakuja anakuomba msamaha, baadaye anarudia. Mimi siku ambaye ameandika hiyo, kabla bado hajaandika, kwanza mimi alishaniambia kama anataka kumuomba msamaha Zuchu mtandaoni, na ikiwa tayari alishamuomba msamaha, tuko katika kampeni Zanzibar, si umenyelewa?
Yeah, anadai toka mwaka jana.
Toka mwaka jana alishaomba msamaha tayari, alishamsamehe. Tuko Nairobi, tulikuwa tunajisnap nyimbo nyingine, mwenyewe akaniambia tujisnap nyimbo ya Zuchu. Mimi nikamchukua nichukue kwanza peke yake. Kweli nimemchukua na nikaposti, nikaunganisha kwenye peji ya Wasafi na wamekubali, nikamuunga na Zuchu pia nikaunganisha kwenye ile People Gang ikakubaliwa. Zuchu kaja ka comment, nikasema Zuchu si huyu hana shida, ameshakusamehe, anataka tu attention ile ya mtandaoni yeye. Umenielewa? Juzi anaipanga hiyo barua, anaandika, ni kweli. Anasema yeye anataka kumuomba msamaha Zuchu. Sawa. Unaenda kumwomba msamaha sawa. Mimi nimetoka hapo, mbona nilimpigia simu Shamila na mama yake. Nikamwambia huyu kama mnamsamehe msameheni, lakini asiwe karibu ya maisha yenu. Kwa sababu kia kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yeye hata kama amemuomba msamaha Zuchu, Zuchu atamsamehe kwa hali ya kawaida, si ni dini Waislamu. Lakini yale mambo tuongozane twende huku, Zuchu anaga, Zuchu hana rafiki. Rafiki yake ni mama yake, rafiki yake mama yake mkwe, rafiki yake nani mume wake, rafiki yake ni familia yake. Mimi sio rafiki yake au ni hamjui? Mimi ni shabiki wa Zuchu, si ndio? Mimi ni shabiki wa Zuchu, mimi ni chawa wa Zuchu.
Ciao.
Umeelewa? Napenda miziki anaoimba, anayapatia masikio yangu. Kama hivyo Kigagula na hii nyimbo naona ndo kama ameniimbia mimi.
Ndio.
Nimependa vipi?
Sasa Masha, ambacho mkisema Gigymane kwenye show sawa.
Alafu nyimbo yetu hii ndio ililipiwa.
Nani?
Ambacho mkisema Gigi kwenye event kwamba wewe ndio ulienda ukapiganisha pale shoti, yeye anataka kupanda na Zuchu kwenye event ya Ramada akazuiwa. Is that true?
Nani?
Kwamba wewe ni kweli show ile ya Zuchu
Wapi? Hapana, hiyo show mimi nilikuwepo lakini backstage sijakuwepo. Nilikuwa niko kule magharibi sijui. Umeelewa? Nilikuwa na mimi nilishindwa, kulikuwa kushajaa. Umeelewa? Sijaenda kumwambia yeye asipande. Huo ni uongo. Umeshaona? Mimi nimeenda kumwambia Zuchu kwamba huyo msichana hakupendi na mwenyewe Gigi alisema.
siku hiyo?
Gigi yani yeye unajua issue ni kwamba unajua shida yote ilikuwa imeanzia wapi? Mimi nilipokuwa niko Zanzibar. Sawa, tulikuwa tumeenda Zanzibar. Diamond alikuwa ana show huko. Mimi nilikuwa na matatizo. Diamond alinilipia kodi ya mwaka mzima. Si umenielewa? Alivyonilipia mimi kodi ya mwaka mzima. Yeye sasa tulikuwa tunapita kwenye boti akasema anataka kurudi. Sasa anasema oh, hawanipi attention, hawanikei vizuri, mimi narudi. Kama mimi siwezi kurudi. Nimekaa ndani mwezi mzima. Hela kodi nimetoka sina. Diamond ndio amefanya nini? Amenilipia hapo hata mwezi siko naye. Si umenielewa? Leo hii tumekatiwa boti kujihudumia sisi wenyewe tu tushindwe. Turudi. Kisa sijui mtu hajakukea. Mimi naenda kulitena ilikuwa ni hoteli. Alikuwa anataka alipie hoteli. Umenielewa? Ndio alikuwa anakasirikia hivyo. Tumeenda hadi huko tumekaa usiku. Sasa alivyosikia ile swala la kodi akaniambia amepata idea hapo hapo. Anaenda naye kuomba hela kodi kwa Simba.
Baada ya wewe kusema.
Baada ya mimi kusema. Na kweli alienda kwa Simba kuomba hela kodi. Si umenielewa? Alivyoenda kuomba hela kodi kwa Simba, tuko kwenye starehe na tuko kwenye party. Simba akamwambia mfuate Tale. Hajaongea hata maneno mengi kaka watu. Tale akamnyoshia hapa, tuko kwenye starehe tunahitaji mambo haya. Kila mtu mimi mwenyewe pia nimetoka na watoto wangu nawalipia hela, nimetoka kuwalipia ada nani wapi? Shule. Gigi tusongelee hapa, hebu acha tukirudi. Si umenielewa? Lakini uwezi ukaomba kitu kwa sababu mtu amefanya. Hiyo sio roho mbaya kakaangu. Si umenielewa? Tulivyotoka na hapo Gigi kapata tena bipolar akataka kurudi. Mimi muda huo ninaumwa, nilikuwa nawahi kurudi nishughulikiwe mguu wangu upone ukae sawa. Si umenielewa? Na nilikuwa na Eshe, kuna dadangu anaitwa Eshe, nilikuwa na mtu anaitwa Fanosi, nilikuwa na watu wengine kibao na mwingine anaitwa Mima. Umeelewa? Tulivyotoka na hapo, baada ya hapo tu tumerudi, akaanza kusema yeye Zuchu hampendi. Akaanza kusema yeye Zuchu sijui nini. Zuchu nakwambia ananitumia. Mimi nikitaka vitu wanisaidie au anisaidie, lakini Zuchu kunitumia mimi ananitumia ananiita kwenye event yao. Event ya mwisho kwenda na Zuchu. Mimi kwa nilienda naye Zanzibar tukarudi tukaja tukaenda event ya nani? Ya Zuchu alikopo ana show samaki samaki ya Mlimani City. Tulivyoenda pale Zuchu alivaa nguo nyekundu, ndio hiyo video ambayo ameipost nani? Zuchu. Umeelewa? Tulivyokuwa tumeenda pale katika ile show, sawa? Tumeshuka tu, Zuchu sasa alikuwa ana haraka sio nini akaondoka. Angalia watu kama hivyo wameondoka. Yani sisi tunakuwa tunatumika Masha. Kuja kama hivyo wewe angalia mbona ujiongeze, mimi simpendi. Kwanza yani Diamond hafai kabisa kuwa na huyu mwanamke.
Anasema Gigi.
Gigi ndo anasema. Umenielewa? Sijui nini, sijui maneno kibao yaongee, ameongea. Mimi nikatoka na hapo. Mama yako unavyoniona hapa nilipo.
Ndio.
Nikasema nikaenda kumhadisia mtu kwanza. Akaniambia wewe mwambie tu Zuchu, nikaenda kumwambia. Umeelewa? Na nilivyomwambia, nilimwambia ukweli, ukituitaga nasema wewe unatutumia. Ina maana kwamba itumizi wewe Zuchu hadi mimi pia niache nilivyosema. Au umeelewaje hapo?
Ndio.
Sio kwamba mimi nimejivutia, hata mimi pia kwa sababu yeye ameshasema kwamba huyu anatutumia, huyu sijui anafanya nini. Akati maskini Mungu dada watu hana shida. Sisi ni mara, na tena kwanza hajatuita. Tulimuomba sisi wenyewe.
Unaenda kwenye kazi zake.
Tuwe tunaenda kwenye kazi zake. Umeona? Kwa maana baada hapo Zuchu alipokutana na Gigi amempa ukweli. Na mimi nilimwambia ukikutana na Gigi mwambie. Kama mimi sijawahi kumwambia. Nimemwambia amwambie vizuri tu.
Sawa, lakini pia ukiachana na cheche na shoti zote hizo, bado Gigi anasema wewe ulikuwa unamroga, ndio maana alikuwa anagombana na watu.
Hapo hapo. Sasa mimi namloga Zuchu kwa sababu yeye namloga Zuchu. Namloga Gigi kwa sababu gani? Kwa kipi sasa Gigi alichokuwa nacho? Mimi natumia Anaconda na hii hapa gari umeiona, utaichukua video. Si gari gani wenyewe mtaangalia hii ni gari gani. Sawa? Tuna biashara zetu mimi na mwanamume wangu tuna maofisi ambayo hatujakuwa tayari kuyatangaza. Umenielewa? Tuna maofisi yetu ambaye ni yani ni hivyo. Ushaelewa? Gigi tuanzie tu kwenye maisha yake kuanzia kwenye gari. Yeye ana hali ya ile ambaye ya zamani kabisa. Umeelewa? Ni mbovu, alipewaga msaada na kampuni. Umeelewa? Nina Anaconda, nina gari nyingine hii hapa, mwanamume wangu ana gari zake, kila mtu ana maisha yake. Si umenielewa? Na mloga na muonea wivu wa nini? Si najenga mimi. Umeelewa? Gigi anakwambia ndio kwanza anaenda kununua kiwanja. Atuoneshe. Si umenielewa? Iko kiwanja alichonunua. Aje hapa atoe ushahidi, gari liko wapi? Lile pale ndio gari alokuwa nalo.
Kwa haraka haraka maana yake Masha ni kwamba hakuna kitu cha maisha ambacho Gigi amekuzidi.
Bovu. Yani hakuna, yani yeye ni msanii mkubwa anafanya kila kitu lakini hana chochote yani. Si umenielewa? Kwa sasa mimi namloga yule ni kawaida yake. Si alishaingia akasema Ngotika mloga, alishasema Nandy amemloga.
Yeah.
Akusema Nandy kamloga yule. Au hizo interview hamzikumbuki? Si alisemaga Nandy amemloga, Nandy ni mchai, Nandy analoga wasanii wenzake anashusha kwa sababu Nandy alimuona vitu vyake vinazidi kwenda na Gigi ugomvi wake mkubwa na biashara. Akishaona watu tu kwenye biashara zao zina nani?
Unaenda.
Zinaenda biashara zao. Sawa? Anaanza kugombana na huyo mtu.
Ndio. Na anadai kwamba mganga ulienda kwenda kumchanganya kichwa naye alienda hapo hapo ndo kayapata yote.
Mimi sina mganga ambaye naenda kwa sababu kwanza pia huyo mganga atakuwa chizi ambaye mimi kasema mimi nimeenda. Huyo mganga tena atoke hapo hapo aende akafanya nini? Yaani mganga akamwambia yeye mimi nimeenda kumloga.
Akamwambia.
Huyo mganga gani?
Akasema kabisa watu watafute hela, waganga wanapigaga simu.
Hapana, mimi sina huyo mganga kwanza. Hakuna mtu ambaye aendi kwa mganga. Ushaelewa? Lakini pia mimi huyo mganga ni sina ambaye mimi. Kwanza wewe Gigi unafanya naye nani amjui Gigi? Kagombana na watu wote. Au kina Lulu Divas aligombana nao. Mtu kama Lulu, mimi nilikuwa naongea na bosi wangu Lulu atakuwa kupewa dili. Alichukua simu akang'ania ile dili apewe yeye, Lulu afai, aliongea maneno kibao kuhusu Lulu. Afu leo tena tunamuona yuko kwa Lulu. Wewe unamuona mzima wewe? Unamuona mzima?
Na stori za kwamba katikati hapa alienda kuwatoa polisi kwa sababu ya simu.
Mimi sivijui hivyo vitu, yule mwenzako anaongea yule akishavuta vitu vyake tayari. Akishakula vitu vyake huwaga anaongea chochote.
Kuna vitu anatumia?
Mimi sijui. Sasa mtu kama huyo unamuona mzima sababu unajua mambo tu analopoka, unaweza kumuona huyu mtu ni amechanganyikiwa, ni kichaa.
Si umeelewa? Anatoka na huko ananiambia mimi namtaka mwanamume wake. Au hujasikia hiyo?
Ndio.
Mwanamume wake mimi na ule ni uchafu unajua. Kuna mtu anaweza akautaka ule uchafu.
Huyo mwanamume wake.
Yule sio mwanamume. Huo ni uchafu, afu ni king'asi. Kwa sababu hata hiyo mali yenyewe wewe hujaona kuna kipindi mimi Gigi nilikuwa nampeleka kwenye mashow, nampeleka huku, namhangaikia. Tulikuwa tunatafuta hela ampe yule mwanamume waoane, wafanye sherehe.
Kwa hiyo mahari zenyewe ametoa Gigi.
Mahari zenyewe pia ametoa yeye mwenyewe Gigi. Hela anatoa wapi huyo mwanamume? Mtoto mdogo kama yule anapata wapi? Nyimbo zake zimetoka lini zikamlipa? Twende kwa YouTube, tuanzie YouTube. Nyimbo zimemlipa lini? Kwa IT song ipi ambaye ameitoa huyo msanii? Tunaanzia hapo.
Ndio.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Ndio dada.
Sijui unanielewa?
Nakusikiliza.
Umeona yule mwanaume nilikaa naye mimi chini na dadangu anaitwa Ishekinde. Ndio tulikaa na Gigi ndo alikuja naye. Walikuwa wamegombana mambo yao ya Msomali. Tulimweka chini ya muoe Gigi, tulimsema tulimsema tulimsema. Tena vibaya mno. Ndio yule mwanamume kwenda kumuoa nani? Kumuoa Gigi. Muheshimishe kutokana na mavideo yake hayo ya utupu yalotoka. Si umenielewa? Aya, sasa hivi mimi nataka nikwambie wewe kitu kimoja kakaangu. Mtu kama huyo, mtu kama Gigi. Sijui unanielewa? Eh? Yaani nawezaje kwenda kutembea na wewe mwanaume wake? Mbona havutii? Alafu mbona mdogo? Unajua mimi sasa yani sina kazi ya kuwalea watoto. Nawezaje kwenda kumlea Mkingasi? Yaani nimuache Cheusi Mangala, nimuache Moze wangu, Moses Peter, nikamuache dancer, famous dancer, dancer wa Diamond. Tena ni dancer mkubwa hapa Tanzania, ndani ya Tanzania hadi nje ya Tanzania. Yaani nikamwache mwanamume kwa sababu ya ule uchafu. Kasema mimi natembea na Mchaga, hujasikia? Kaniambia mimi Mchaga mimi bwana wangu. Eh? Aya, huyo Mchaga nimetembea naye wapi? Alishakujaga kusema mimi bwana wangu Ozo. Huyo Ozo mimi ndio alivyo. Yaani huyo ni mtu ambaye ni taila. Ni mental, unaelewa? Chizi amechanganyikiwa akiona watu wana maisha anapagawa. Tafuta hela ufanye kazi Gigi.
Sasa
Kila mtu unagombana naye. Alikuja kulia kwangu kwa sababu ya naye amefungua duka. Anaomba mimi nimpeleke akakope milioni 10. Leta gari tukaeke nikupeleke hata sehemu ukakope gari yako uweke kadi. Gari lina jina la kampuni.
anasema ulimtangaza kwa sababu ya huo mkopo wa duka.
Ah, hapana. Nilimtangaza nani?
Yaani kwamba alivyokuelezea na yeye ukaenda kumwambia mwingine kwa
Nani? Yamejiwahi. Nisikilize mimi. Alafu ndugu, unaona ule pale Yes amesema mimi alikuwa anihitaji. Alikuwa yuko na mimi tu basi, hawezi kunipenda sababu mamake.
Yeah.
Mimi ndo sijai kumtaka. Namsubiria kwanza yani aanze, afu ndo nitampa hii season. Hii ndio kwanza hii interview.
Hizo voice note zake.
Hizi mimi nilikuwa namrekodi na kila anachoongea. Akipiga simu alishanipigia simu kulalamika kwamba Lugumi amempa milioni 10 kwa kumnyanyasa, anasema yeye anaolewa na Kinyasti. Upo?
Lugumi si anasema nkaka.
Yaani Lugumi hajampenda yule mwanaume.
Lugumi yeye Gigi alipigiwa, aliomba mchango kwa Lugumi. Anasema Masha, nimetoka kwa Lugumi hapa nilipo naumia, huko analia Gigi, anajisikia vibaya. Anasema kwamba Lugumi, umenielewa? Amempa milioni 10 ya kunyanyaswa. Ya masimango ambao unaenda kuolewa na King'asti sijui nini, wakati mimi nabadilisha dini, yeye hataki kujali na anamsifia Lugumi.
Pamoja na kumsifia kote kule.
Unaona mwana msima? Ndio mimi nitashindwa kumwambia msanii wangu Zuchu akimsamea akae naye mbali. Maana mimi nilipiga simu kwa Mama Khadija Kopa, nikamwambia huyu mtu akiomba msamaha msameeni, lakini akae kule mita 20. Upo? Nilipiga simu kwa Shamila Mshangaa, nikamwambia makosa yangu mimi ni yako wapi? Namjua kwa sababu yule akija kurupuka, akija kuharibu, akichamba, yule Zuchu hataona kama yetu ni moja. Ataona la kwetu ni moja, kaka yangu. Sijui unanielewa vizuri na unanipata mzeni sijui.
Pata very good.
Aya, mtu kama mtu anaitwa Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema wa kumsema alikuwa anakuja kunihadisia mimi stories za Zamaradi Mketema, anasema hawalipi wafanyakazi. Zamaradi Mketema anamfanyia reality show, amlipi. Yuko naye tu atafanyia, sababu ndio hivyo anataka connection ya nani? Anataka connection ya nani? Ya, anataka connection tu ya huyo Lugumi kwa sababu Zamaradi ni mtu wa Lugumi. You know what I'm saying?
Sawa, mambo.
Mambo ni mazito na shughuli ndo kwanza inaanza.
Na ndio kwanza inaanza.
Tusubiri voice note.
Anavyotaka yeye ndo anataka. Mimi namtaka anijie na mimi nimpe shindi zake.
Kwa tusubiri voice note.
Lakini nimeona comment za watu Instagram, Masha, wanasema yote yamesababishwa na wewe kwamba umbea, umeleta umbea.
Yes. No. Hapana.
Kwamba kwa nini usingevuka ukaenda kwa Zuchu?
Mimi sina umbea. Mimi nilimwambia kwamba yeye ampendi, nilienda kusema hivyo. Je, hayo mambo ya yeye anatembea walivyo yeye kwa sababu unajua yeye, mimi si nilimwambia Zuchu alishamsema Lamada. Sasa yeye ingepo ana akili alitakuwa kunyamaza Zuchu alivyosema, anamjibu Mange kumwambia kwamba mume wangu hawezi kutembea na uchafu. Au nakosea? Alitakuwa kunyamaza kimya, asingejibu. Ushaelewa? Lakini sasa yeye kama alikuwa ampendi Zuchu, kwa nini alimchamba kupitiliza? Ina maana alikuwa anatafuta reason, alikuwa anatafuta sababu imradi aanze kumchamba Zuchu. Hawezi kuwa rafiki yake. Zuchu mimi mwenyewe sio rafiki yangu. Mimi ni shabiki wa Zuchu, nazipenda nyimbo zake. Yaani mimi mwenzako ninavyompenda Zuchu, anune, asinune, aseme Masha sikutaki, hata akiniandikia message, mimi bado niko naye na ninacheza nyimbo zake najipost.
Sawa Masha, tumalizie la mwisho. Unamwambia nini? Kwa sababu najua huu ni mwanzo, yeye amesema alichokisema na amesema ataendelea kukwambia, hatonyamaza kwa sababu mwanzo alikuwa na wewe lakini alikuwa hakwambii. La mwisho la kumwambia.
Yaani la mwisho la kumwambia, yani nikwambie tu msanii, unatakiwa uwe na akili zako, tafuta hela. Umeelewa? Nilimuita mimi kwenye show Na tulimpa advance. Umeelewa? Mimi nilimpa tena kwanza, yani ndio shida hapo, hiyo nyingine nitaka kuisahau. Tulimpa sisi advance. Tulivyompa advance ya show 500,000, maana tulikuwa tunamlipa 1,500,000.
Ndio.
Tukampa 500,000 siku ya event ya yule kitasa pale Small ya Sinza. Tulivyompa 500,000 nikamwambia Jumapili uje, akaanzisha story anaumwa, akaanzisha akaachia mavideo anaumwa, si hamjaona? Avoanzisha yale mavideo anaumwa.
Na hela amechukua.
Amkiaona akajifanya anaumwa. Mimi nikajua msanii ni mjamzito nikamwacha, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nimelazwa naumwa na vidonda vya tumbo, nina huo ugonjwa na anaweza nikatapika damu nikaalisha damu, anajua. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia baby, nimeshindwa jana kufanya promo, kesho tutakutana. Kesho yake imefika, bibi yule anaumwa na anaumwa na hiyo hela naweza kumdai rafiki yangu. Nikasema ni rafiki yangu, muache tu, kwa sababu mimi najua, ngoja nifanye nini? Nimuache. Sio, unanielewa hapo vizuri? Imetokea tena event, tulikuwa tuna show ambaye yeye anaijua tunaenda Kahama. Je, mimi nilikuwa nina makosa ya kwenda kwa sababu wale wanataka nyimbo ya Mama Mkali. Gigi alishajiposti mjamzito anaumwa na maana mtu akiwa anambachanga atakuwa perform. Mimi nikamtafuta nani baba Mkali? Nani yule anaitwa jina lake? Msomali. Nikamwambia Msomali twende tukapiga zetu show. Tumeondoka zetu kwenye na Msomali kufanya kazi. Umenielewa? Baada ya kutoka na hapo, ile bibi akaanza kama vile majini kichwani. Anaanza kuwapigia simu watu wananyonyoa anachamba. Je, mimi nilikuwa nataka kufanya na mimi nataka nikatafute hela kaka. Nilikuwa na makosa? Hey, na mimi leo nilikuwa nimekuja na msafu, ni vile tu nani, yani bleed imenitoka ghafla huko ndani. Nimetoka na bleed ghafla, lakini nilikuwa nimeubeba, nimekuja na msafu kabisa ili kwa ajili ya kuwapa. Kwa vitu ninavyoviongea kama ninavizua, ni vile tu damu zimenitoka ghafla.
Pole pole Masha sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.